Jumapili ya Aprili 16, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni siku ambayo Simba wanashuka katika uwanja huo kuwakabili watani zao wa jadi Yanga katika mchezo wa marudiano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbuke kuwa Simba hajawahi kuifunga Yanga toka mwaka 2019, hivyo ana ukame au shauku ya kutaka kumfunga Yanga. Hii hapa ni igizo au vichekesho vya mwigizaji Bambo ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba, hapa akimpiga fiksi mwenzake Bambo kwamba Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, ameahidi Simba ikiifunga Yanga ataipa ndege yake Air Force 2.
Ngoja nimpigie Abbas Piro nimwambie hiyo mambo ya hiyo dubbing hiyo. Mambo inakuwaje tarehe 16. Halo.
Bambo,
Abbas Piro.
mambo vipi?
Niambie. Bwana rafiki yangu, sasa hivi si mchezo hii dubbing hii ni balaa duniani. Mambo ya ofa tu kwenda juu kwa juu, hakuna mchezo. Ni balaa duniani, sio masiara. So namjua huyu makamu wa rais kutoka Marekani Kamala Harris.
Ah, kwa maana Kamala Harris.
Hii ilifika hapa Bongo, na alipofika Bongo akawachukua nyimbo za wasanii kibao akazipa sifa zake.
Ah,
Lakini sasa alipoondoka alisema dabi ingia tarehe 16 Simba kama ikiwa garagaza Yanga na kuwabutua kwenye Fenesi Mpododo,
anaikubali sana Simba eh?
atawapa Simba ndege yake Air Force 2 ya Kamala Harris, ya makamu wa rais wa Marekani. Lakini memsikia hiki Trump ana kimbelembele. Unaona hiyo ndege inayopita sasa hivi ya Trump hiyo, unaona inavolia kama kutikavu. Ana kimbelembele Trump, naye kajibu mashambulizi ya Kamala Harris.
Na Donald Trump
Anasema yeye Yanga ikitufunga sisi Simba atawapa ndege yake Trump Force One. Trump Air Force One.
Yanga wakishinda atawapa ndege yake. Da,
Unaona? Sisi Kamala Harris anatupa Air Force 2. Unaona sasa? Sasa balaa duniani nakwambia sisi sasa tunaposema hawile mundu hawile mundu atoki mtu hapa. Ugendi ugendi hapa ndio ubwelile. Kumtafuta mtu mwanga ama kumulika tochi.
halo, kwa maana sio Marekani yote Simba na Yanga wanazijua eh? Kina P Diddy, 50 Cent, namwona hapo Trump anapita.
Unamtafuta na huku umefumba macho.
Da, nakwambiaje, maana Jumapili tunamwona uwanjani. Da, kwa maana kina Eminem wanaijua Simba eh? Kina Lil Wayne wanaijua Yanga eh? Da, hapo hapo.
Asante. Kamala Harris bwana.